Ni aje Masi? Masi bana, leo ni weekend, eh? Tena Saturday. So kama tutulie huku kwangu. Nimeboeka sana. Haya sawa, sawa unakuja? Sawa basi niko kwa nyumba. Hapa nikuonyesha hiyo last time. Sawa. Basi. Sasa hata kama ni wa kanisa huyu. Leo lazima nigonge kitu.
A few moments later.
Oh, ni Masi anapiga. Inaweza kuwa amefika.
Nimefika, niko hapa nje ya gate.
Sawa, wacha nikukujia kwa gate. Sawa.
Kasongo yeye mobali na nga. Kasongo mbona wewe songa libala oye.
Sasa Masi hapa ndio kwangu. Next time ukirudi hautapotea tena.
Hey,
Si umemark number, ni number 8 tu.
sitapotea tena.
Sawa. Karibu.
Kasongo yeye mobali na nga. Kasongo mbona wewe.
Masi, feel free.
Asanti.
Ah, Masi. Hakuna haja tukaa hapa sitting room. Sione tu basi tukae kule bedroom.
Bedroom tutaenda tu Aaron. Lakini kabla tuende bedroom, ningependa tufanye maombi kwanza.
Sawa, haina shida.
Sawa, tufunge macho. Baba Mungu mtakatifu, tazama nimefika kwa nyumba ya mtumishi wako. Baba, wakati huu nakemea roho ya usherati katika jina la Yesu Kristo. Baba, roho ya umalaya kwa hii nyumba nakemea katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, mtu yote akinilazimisha nikafanya na yeye vitu ambavyo havistahili, radi yako ikampiga katika
Masi, hebu rudi penye umetoka.
Aaron, mbona nikatisha kwa maombi?
Nimesema rudi penye umetoka. Ishia. Toka! Ah! Hao wasichana wa kanisa wanakuanga na shida gani?